Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Moja Zaidi, leo katika kipengele chetu cha simulizi tupo katika sehemu ya maisha na mikasa. Mwanzoni sikumpenda kutoka moyoni, nilimpenda kwa kuwa tu alikuwa mrembo haswa. Kwa kifupi, nilimtamani tu, yaani nilitegemea akinivulia nguo zake tukashiriki tendo, hamu yangu itaisha na nitaachana naye. Ndiyo, ningeachana naye kwani kwa sababu sikuona umuhimu wa kudumu na msichana ambaye sijui hata kama nitamuoa. Nilipomwambia tutaoana, hakika nilimdanganya. Alinipenda sana. Kadiri siku zilivyokwenda, alizidisha upendo. Aliwahi kumdanganya baba yake kuwa anaumwa, akatumiwa pesa ili mradi anipatie mimi. Nilipomwambia kuwa kuna mtu ananidai na ananisumbua kweli kweli, alisikitika kusikia vile, akaahidi kunipigania. Haikuwa kweli nilichomwambia juu ya kudaiwa pesa aliyonipa. Pesa ile aliyonipa nilitumia kulipia chumba, nikafanya uzinzi na Fatuma. Alihadithiwa habari hiyo na marafiki walioniona nikiingia kule, akalia kwa uchungu mbele yangu, lakini neno lake la mwisho likabaki kuwa nakupenda sana, wewe ni mwanamume wa maisha yangu. Nilijisikia vibaya sana, lakini nafsi nyingine ikanikumbusha kuwa nilikuwa katika mahusiano na msichana yule kwa sababu moja tu, ngono. Na katu hakutaka kushiriki ngono na mimi, alinikwepa sana hadi nikajisikia vibaya, nikahisi huenda ana mtu mwingine. Hakika nilidhani kuwa anajihusisha na mtu mwingine ambaye hushiriki naye tendo hilo la ngono, ambalo kwangu mimi kulikuwa kitu pekee ambacho kingeweza kuniaminisha kuwa ananipenda kweli. Msichana mrembo kama huyo kamwe asingeweza kuishi bila kufanya mapenzi. Hakika haikuniingia akilini. Wakati wenye hali zao wanamtongoza, yeye ni nani hadi asiingie majaribuni? Hapana, ni uongo mtupu, ananiongopea mimi. Nikaendelea na vimbwanga vya hapa na pale. Hakuchoka kunibembeleza, hakuchoka kunipenda, hakuchoka kunikumbusha kuwa ni mimi pekee nilikuwa katika moyo wake wa nyama. Nikipotea jumla ndo atajua kuwa nilipokuwa. Nikipotea jumla ndo utajua kuwa nilikuwa nakupenda. Aliwahi kuniambia neno hilo, japo lilinigusa, lakini sikulitia maanani. Hatimaye tukamaliza shule. Nikategemea kuwa ule muda wa kumfaidi msichana yule kingono ulikuwa umewadia, lakini haikuwa hivyo. Akaendelea kuwa mgumu, huku akajitetea kwa sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Mwanzoni nilidhani kuwa aliogopa kufanya mapenzi kabla hajamaliza shule, lakini ajabu, hadi tulipomaliza bado alisimamia msimamo wake ule ule. Sasa nikajikuta katika upepo mbaya, nikaanza kumuonyesha hadharani kuwa nina wanawake wengine, japo chozi lake liliniumiza sana, lakini sikujali. Kwa nini ananinyima penzi binti huyu? Nilijiuliza. Hatimaye nikafikia uamuzi wa kuachana naye, lakini siwezi kuachana naye bila kumjua radha yake. Nilijiapia kuwa jambo hilo haliwezekani hata kidogo. Mimi kama mwanamume kamili, atanitangazaje kwa marafiki zake kuwa sijawahi kulala naye tukafanya tendo? Aibu kubwa. Nikampangia shambulizi moja la mwisho, na kama ni ubaya uwe ubaya tu, ili mradi nilishapanga kuachana naye, haitanidhuru, lakini lazima nifanye naye tendo. Nilimuita nyumbani kwangu, ilikuwa mida ya jioni hivi. Alipofika nilimlaghai hapa na pale, nikamgusa matiti yake madogo yaliyosimama wima yakijitahidi kunidhihaki, na yalifanikiwa hasa hasa kunikebei. Nikamgusa huku na kule. Nilipotaka kumvua nguo